Yesu Kristo. Jana tuliishia katika kipengele kinachosema sababu za kuwepo msalaba wa Yesu Kristo, na pia tutaendelea mbele pale ambapo Roho Mtakatifu atatuongoza mpaka tutakapokwenda kuhitimisha somo letu. Katika kipengele cha sababu za kuwepo msalaba wa Kristo Yesu, kwa nini msalaba wa Kristo upo au ulikuwepo na unaendelea kuwepo? Tulisoma kitabu cha Warumi 5 na mstari wa 8 mpaka wa 9. Warumi 5:8 mpaka 9. Tuone sababu za kuwepo msalaba wa Yesu Kristo. Warumi 5:8 anasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tarudia tena, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi tulipokuwa tungali wenye dhambi. Narudia, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Na nikakwambia ni pendo la namna gani ambalo Mungu amelionyesha. Tulisoma katika Yohana sura ya 3 na mstari wa 16 na 17, utaona kitu ambacho kilifanyika hapo. Ule upendo ambao Mungu alionyesha kwa wanadamu kwetu sisi. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wa 16 na 17, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hiyo tunaona upendo wa Mungu kwetu wanadamu, alipoona kwamba tumetembea naye, hatuna ushirika na yeye, baada ya Adamu na Hawa kukosa katika bustani ya Edeni, tukajikuta tumekaa mbali kabisa na uso wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akatafuta njia ya namna gani amuokoe mwanadamu. Ndiyo maana ukaweka msalaba. Kwa hiyo akamtuma Yesu Kristo ili aweze kufa msalabani, apate mateso. Kwa kuwa Biblia inasema amelaaniwa anayeangikwa juu ya mti katika Galatia 3:13 ameeleza kwamba kwa yeye ameanguka laana kwa ajili yetu, ili sisi tuweze kusamehewa makosa yetu, na kwa sababu hiyo tumekombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sababu za kuwepo msalaba, sababu ya kwanza ni kuleta ukombozi kwa wanadamu. Kwa hiyo Mungu alitumia njia ya msalaba ili aweze kutuokoa wanadamu, kututoa katika utumwa wa dhambi, kwa sababu anayeokolewa ni yule ambaye yupo utumwani. Huwezi kuokoa mtu ambaye hayupo utumwani. Anayeokolewa ni yule ambaye yupo kwenye utumwa, kwa sababu tulitumikishwa na dhambi, na kwa sababu tulistahili hukumu ya milele. Biblia inasema Yesu alikufa pale msalaba, tumekombolewa kwa damu yake na tumewekwa huru kabisa. Na utaona mbele katika kitabu cha Warumi 3:23-26 tulizungumza hapo pia. Kitabu cha Warumi 3:23-26, ili tuendelee na kipengele kinachofuata. Warumi 3:23 hadi 26 anasema, kwa sababu wote walitenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu alikwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, iliyoonyesha haki yake msalaba, ya kuziachilia katika ustahimilivu wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Kwa hiyo msalaba upo kwa sababu ya kutusaidia sisi ambao tumehesabiwa haki wenye dhambi, ili tukombolewe kutoka katika utumwa wa dhambi. Na Mungu anasema kwa njia hiyo apate.
Yesu Kristo. Na jana nilikwambia kitu kimoja katika Luka 14:27. Luka 14:27. Ili muone kile ambacho nakizungumza hapo. Luka 14:27. Luka 14:27. 14:27 anasema, mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa hiyo lazima ubebe msalaba wako. Pia lengo nini? Ni kukumbuka mateso ya Yesu Kristo, na kwa sababu yeye alitangulia kuteswa ili tumfuate nyayo zake, maana ni lazima tufuate alipopita. Ijapokuwa si yote ambayo Yesu aliyapitia na sisi tutayapitia. Hapana. Sisi ametuwekea mambo machache na nilikwambia juzi, siwezi kuyarudia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio maana msalaba ukawekwa ili kutukomboa. Ukombozi ni nini? Kwa sababu tulikuwa watumwa wa dhambi. Ukombozi ulikuwa gharama iliyolipwa ili kuweka huru mtumwa. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuwa pale msalabani, damu yake ilifanyika fidia ya kutukomboa mimi na wewe tuliokuwa ndani ya dhambi, ili tupate kustahili mbele za Mungu. Tulipata msamaha kwa damu yake. Ndio maana tukakombolewa kutoka utumwa ambao tulikuwa tumetumikishwa, na baadaye Kristo akatufanya kuwa watumwa wake. Kwa hiyo mfano mmoja hapa katika kitabu cha Warumi 1:1, Warumi 1:1, tunaendelea. Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tuone, yawezekana usijue maana ya neno mtumwa. Warumi 1:1, Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Warumi sura ya kwanza na mstari wa kwanza anasema, Paulo mtume wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa alihubiri injili ya Mungu. Sikiliza, miongoni mwa watu ambao waliitikia wito wa Yesu Kristo baada ya kuwa amewakomboa kutoka katika utumwa wa dhambi, mmoja wao ni Paulo, ambaye mwanzoni alikuwa akipinga sana Injili, lakini msalaba wa Yesu ukambadilisha na kumfanya kuwa mtu mzuri, na baadaye akawa ni mhubiri wa Injili. Kwa maana ya neno mtumwa, maana yake ni mtu aliyetumwa. Ndio maana Paulo akaitwa mtumwa wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Paulo alitumwa na Yesu Kristo kuihubiri Injili kwa mataifa. Pigie Yesu makofi kama vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alipotolewa kwenye utumwa wa kutumikishwa na Mafarisayo na wakuu wa makatibu, na akatamani kupata barua inayompa kibali cha kuwakamata watumishi wa Mungu na kuwaua. Na wakati alikuwa njiani akielekea huko kabisa, Biblia inasema alikutana na Mungu wa Matendo ya Mitume na ikalipiga upofu. Soma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9 utazipata hizo habari. Matendo ya Mitume 9. Na baadaye Mungu anamgeuza kutoka kwa Saulo, anambadilisha kuwa Kristo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo sababu ya msalaba ilimfanya Paulo kuokolewa kutoka kuwa mwenye dhambi na kuwa mtumwa wa Yesu Kristo, kutoka kuwa mtumwa mwenye dhambi kuwa mtumwa aliyetumwa na Yesu kuihubiri habari njema ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kitabu cha Mathayo 28 na mstari wa 19 hadi wa 20. Mathayo Mtakatifu 28 mstari wa 19 na wa 20. Mathayo Mtakatifu 18, 28, 28. Mathayo Mtakatifu 28 mstari wa 19 mpaka 20, kuna kitu anasema hapo. Anasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa tunaona ni agizo la Yesu mwenyewe ya kwamba kila Mkristo kwa kuwa ameubeba msalaba ana wajibu wa kuihubiri Injili kwa kila kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kila Mkristo Kwa kina kiumbe, ila wanaangazia watu habari njema za msalaba, namna ulivyo mzuri, namna unavyookoa, namna unavyoleta amani, namna unavyoleta tumaini, namna unavyoponya magonjwa ya watu, ili waweze kujua. Na anasema wafundishe kuyashika yote niliyowaamuru. Anasema niko pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho kilikuwa ni kipengele A, sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili au B, sababu za kuwepo msalaba. Yaani tunasema ni kuleta upatanisho. Msalaba ulileta upatanisho, kitendo cha kuunganisha sehemu ambazo zimetofautiana au zimetengana. Tarudia tena, upatanisho maana yake ni kitendo cha kuunganisha sehemu mbili zilizotofautiana au zilizotengana na kuleta suluhu au makubaliano. Kwa sababu tulikuwa tumetengana na Kristo na tukafukuzwa kabisa kwenye bustani ya Edeni, kwa sababu tulikuwa tukianguka Adamu na Hawa. Sasa Mungu anasema nenda utakula kwa jasho lako, nawe mama utazaa kwa uchungu. Hapo ndipo shida na mateso vilianza. Kwa kuwa tulikuwa tumetengana, anasema mwanadamu mwenyewe katika Mungu wote alijificha, hakuonyesha kwa mahali popote Adamu na Hawa toba au msamaha. Zaidi yake akasababisha kifo kwa wanadamu. Kila mtu anayezaliwa na mwanamke atakufa. Ni kwa sababu ya kosa la Adamu. Mungu akaona namna gani sasa niweze kumkomboa huyu mtu, akaleta sababu ya kuwepo msalaba. Ndio maana akaleta kitu kinachoitwa upatanisho. Kwa hiyo msalaba ulileta upatanisho kupitia Yesu Kristo. Kwa kumwaga damu yake pale msalaba, alituunganisha tena na Mungu, na ndio maana tunaweza tukapiga magoti tukaomba na Mungu akasikia. Kwa nini? Kwa sababu tuko pamoja naye. Piga Yesu makofi. Kwa nini? Kwa sababu Kristo alileta upatanisho kati ya sisi na Mungu. Ndio maana anasema katika Yohana 14:14, ombeni neno lolote kwa jina langu nami nitafanya. Anasema hata sasa hamtaomba, ombeni ili imani yenu iwe timilifu. Amekwisha kutuahidi tuombe neno lolote kwa jina langu, naye atafanya nini? Atafanya. Kwa nini? Kwa sababu tumekwisha kupatanishwa na Mungu Baba. Hatusubiri tena kuhitaji makuhani waende mbele za Mungu kwa ajili yetu. Hatuhitaji tena kwenda na sadaka kama ilivyokuwa kwa wakati ule kwa mara moja kwa mwaka anaingia patakatifu patakatifu peke yake. Huruhusiwi mwingine kuingia, kwa sababu ukisogea patakatifu utakufa. Kwa kuwa kuliko damu na mtu yeyote mwenye dhambi haruhusiwi kusogea patakatifu. Lakini msalaba tuliruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu. Ndio maana leo watu wanakuja wanazoea patakatifu patakatifu. Ndio maana hata mtu akija kusoma somo la kwanza hapa madhabahuni, utashangaa anaenda tu mbio mbio, akisoma na anashuka. Lakini si kwa kipindi hicho, kwa sababu kipindi kile ukienda kizembe utakufa. Kwa sababu Yesu alileta upatanisho, tusamehewe dhambi zetu. Na kwa mwanadamu huko kuona huyu mtu anasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 kwamba maovu ya mwanadamu ni maovu na kila anauwaza kwa moyo wake ni baya, hana tena hana tumwangamiza. Ni bora tumletee upatanisho ili aweze kuungana naye, apate mahali pa kutubu na kuomba msamaha ili asamehewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana katika Yohana ile 3:17 kuna kitu anasema katika maana ya upatanisho. Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wa 18, wa 14. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 18, turudi juu kidogo. Anasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie Wewe tu lakini hawakuridhika. Walipokutana na shida ya maji jangwani, wanasema Musa njoo, umetuacha Misri tukafa. Sikiliza, waone picha ya wanadamu amejaa ndani ya moyo wake manung'uniko. Bila msalaba wa Kristo hakuna ambaye angesimama mbele za Mungu watu wa Mungu hata leo. Kwa sababu wanadamu tumejaa uovu na dhambi, na ni watu wa kusahau mazuri ya Mungu. Zaidi sana huwa tunayatazama mabaya yako mbele yetu. Mungu anasema wao watafuta. Biblia inasema wakati walinung'unika na kuhuzunika, Mungu alisema kuanzia kizazi katika hao watoto ambao walitoka Misri, wa kuanzia miaka 20 watoto kushuka chini, hao ndio watafika wapi? Kanaani. Lakini wale wote kuanzia miaka 21, 22 kuendelea, alisema hawatafika. Waliofika Kanaani watu wawili walikuwa watu wazima. Ni mtu mmoja anaitwa Yoshua mwana wa Nuni pamoja na kijana mmoja anaitwa Caleb. Kuna Caleb na kuna Yoshua. Wawili katika watu wazima, maana yake wazee wote walifia. Sababu ni nini? Manung'uniko. Bwana Yesu asifiwe. Akasema na wafuta kwa sababu wanajua kwa wanafanya vitu makusudi, maana kama ningewavusha kwenye bahari kubwa ambao hawaweza kupita, na nyuma yao Farao atakuja ili kuangamiza. Bwana mimi namwambia Musa, piga fimbo, akapiga pakagawanyika. Ukiona ni miujiza iliwapasa wana wa Israeli wasiwe na hofu na Mungu wao. Jina la Bwana libarikiwe mno. Iliwapasa wasiwe na hofu na Mungu wao, lakini yamekuja na shida ya kiroho. Wanalalamika, wanasikitika, wanasahau kwamba Mungu angelipasua ile bahari wakavuka, hawezi kuwaletea chakula. Hata Elia angewaletea chakula, tukwambia kesho tutawapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu walitupa habari ya chakula cha Bwana, tutaangalia kesho. Kwa hiyo katika kizazi kile kilifutiliwa chote, wakabaki sijui ni wajukuu zao na miaka 20 kushuka kwa kipindi kile, majitu yalikuwa yakiishi miaka elfu ngapi, naona ni wajukuu zao ndio walibaki. Bwana Yesu asifiwe. Je, Mungu akitazama leo kwetu hivi ni wangapi ambao wanaweza wakafutwa kama Mungu akitazama mambo? Ni nani atabaki kati yetu watu wa Mungu? Maana ukikosa chumvi utasikitika, utalalamika. Ukikosa chakula siku moja, siku utalalamika. Utalalamika. Lakini unasahau kwamba kuna sehemu lazima upite ili Mungu aweze kuheshimiwa kupitia wewe na watu watangaze Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akaamua leo ndio maana Mungu akaamua kumwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba iweke juu, alafu kisha iweka juu ya msalaba pale juu ya mti. Kazi ya wao kutazama juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukagongwa na nyoka juu, alafu kinachotokea wewe kutazama juu, nafikiri ni kitu rahisi. Mwambie jirani yako sio kitu rahisi. Yaani upigwe na kitu chini ya mtu, alafu utazame juu, kwa sababu wakati wowote ukipigwa chini lazima uone chini. Hata kama kitu kimegonga chini, lazima uone chini. Hata wakati shati moja, ukipigwa na kitu chini lazima utazame ndipo unapata uzima. Kwa hiyo wanapotaka kufika, ila walishindwa kuokoa. Lakini walipoona jua wanazidi kuangamia na kufa, kilichotokea ni kwamba walibidi wajitangaze, tunasikia maumivu, lakini lazima utazame juu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maumivu ulionayo anasema ndio maana mwana wa Adamu anapaswa ainuliwe juu, na kila atakayetazama juu ataokolewa. Piga Yesu makofi ya vigelegele. Kwa hiyo maana ya andiko letu hili linasema kama vile Musa alivyoinuliwa nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa kila aliyetazama juu ya msalaba alipata uzima wa milele, na kila aliyetazama juu ya Biblia inasema alipata maisha. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kazi ya Bwana kutusaidia tusipate shida kama hizo, kwa sababu aliwatazama wanadamu ambao hawawezi. Hakuna atakayesimama, wote wataishia kufa. Pamoja na kuwafuta kwenye gharika la Nuhu, lakini bado ile miendeleo ya wokovu akaamua kumleta Yesu Kristo ili afe kwa ajili yangu mimi na wewe tuwe Kupata upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Katika upatanisho tutaangalia eneo moja linalosema upatanisho, lakini pia eneo la pili linasema kuondoa uadui uliofanyika wa kizuizi cha ushirika wetu na Mungu. Maana yake msalaba wa Kristo kuwepo kwake kulileta upatanisho. Upatanisho ambao ulisababisha kuondoa uadui. Hiyo ni maana nyingine ya upatanisho. Maana yake kuondoa uadui uliofanyika kuwa kizuizi kilichotufanya sisi tukose ushirika na Mungu wetu. Maana yake kama kuna kitu ambacho kiliwepo katikati, Mungu alienda kukiondoa. Ningekuwa na ubao mahali hapa ningekuchorea njia ya wokovu, ukaona namna ambavyo mwanadamu na katikati kulikuwa kuna shimo kubwa sana ambayo hakuweza kulivuka ili aweze kumpata Mungu. Kwa hiyo lazima msalaba ukae katikati ili uweze kuziba ile nafasi ili mwanadamu aweze kupita juu aweze kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sifa. Kwa hiyo kuondoa kizuizi kilichotufanya mimi na wewe tusiwe karibu na Mungu, tuwe mbali na shetani atutumikishe katika utumwa tulionao. Katika kitabu cha Warumi 5:10-11, 10 5:10-11, Warumi 5:10-11, Warumi 5:10-11, Warumi 5:10-11 inasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sisi tumeupokea huo upatanisho. Umeona? Anasema kwa sababu au kwa maana tulipokuwa zamani ni adui, maana yake adui na Mungu, na wakati huo kulikuwa kuna kizuizi kimewekwa, huruhusiwi kwenda patakatifu patakatifu. Na tutaona Ijumaa nini kilifanyika pale ambapo Yesu alipokufa, kuna kitu kilitokea pale mawingu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hapa anasema aliondoa ule uadui, tulipatanisha na Mungu kwa mauti, maana yake kwa kifo cha mwana wake Yesu Kristo. Lakini si hivyo tu, anasema zaidi sana baada ya kupatanishwa. Na mwisho anasema wala si hivyo tu, ila twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu yeye kupitia yeye ambaye kwa yeye imesema tumeupokea huo upatanisho, tumeupokea huo muunganiko, tumeipokea hiyo suluhu ya makubaliano kati ya sisi na Mungu wetu, ya kwamba tuko tayari sasa kutumikia, tuko tayari kuacha dhambi zetu, tuko tayari kuacha makovu yote ya duniani, na sasa tunatamani kufuata Yesu, tujitwike msalaba wetu, tukufuate wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kwa Wakolosai 2:14, Wakolosai, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai, Wakolosai 2:14, Wakolosai 2:14, kitabu cha Wakolosai au barua ya Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 anasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Ngoja nitulie kidogo hapo, narudia tena. Anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Sikiliza, baada ya kuwa tumeasi wanadamu, maana yake shetani alipata sababu ya kutumiliki, na baada ya kutumiliki, maana yake alitutumikisha anavyotaka. Ndio maana unasikia wengine wana mizimu yao, ni shetani anawamiliki, anawatumikisha anavyotaka. Ndio maana wengine unasikia wana mganga wao, shetani anawamiliki, anawatumikisha. Sasa vile vitu baadaye vikageuka kuwa makubaliano au mkataba au agano ambalo linawekwa kati ya mwanadamu na shetani. Sasa ni kazi kubwa sana kumtoa mtu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivyo? Siku moja tunamwombea mtu mmoja, tumeomba naye sana sana sana. Baada ya kumwombea, lakini mapepo yamekaza na kusema huyu ni mtoto wa kwetu.
Lakini nikajiuliza maana yake nini kusema huyu ni mtoto wa Bwana? Tafsiri yake ni kwamba mama yake alikuwa na vitu hivyo, na alivirithi kutoka kwa bibi yake au mama wa mama yake. Kwa hiyo vinatembea katika ukoo, vinatembea, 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 vinatoka kwa baba vinakuja kwa mjukuu, vinakuja kwa kitukuu, vinaenda kwa kitukuu, vinaenda kulingana na namna ambavyo uzazi unaendelea. Sasa ikaleta shida sana, lakini wahubiri wengi au watumishi wengi wakishaona haya mabadiliko sehemu hii, hapa inatakiwa itolewe sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Itolewe nini? Sadaka. Ikitolewa sadaka, tufanye ukombozi kwa sababu hatujui ni kitu gani ambacho kilifanyika kwa huyu mtu. Inawezekana alikabidhiwa kwa kuuliwa mtu, maana kuna watu wanatoa sadaka mpaka za watu, wanaua watu ili kuimarisha maagano yao. Kuna wengine wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi, wanachinja kuku. Utafikiri anafanya sherehe kwa kwako na anaita watu, jamani, karibuni kuna sherehe, kumbe anatoa sadaka. Ni gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka. Sasa aliondoa kwa sababu mtu ameleta sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanasema kwamba sadaka ya ukombozi. Sadaka ya ukombozi ilishatolewa na Yesu Kristo mwenyewe katika msalaba. Na kwa sababu hiyo, kwa kupigwa kwake mimi na wewe tumepona. Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sadaka ya ukombozi tena. Hakuna sadaka ya kuokoa. Ni mtu akishaokoa atafute sadaka ya kwenda kumshukuru Mungu. Haijalishi atapeleka kwa mtumishi, kwa sababu yeye sasa haiwezi kapeleka kwenye madhabahu, maana ndipo ya kutoka Mungu sasa. Akamshukuru kwa moyo wake aliyopenda, si kwa sababu ya maombi. Maana yake tafsiri yake ni kwamba unatoa rushwa ili uombewe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hakuna sadaka ya ukombozi. Sadaka ya ukombozi ilitolewa na Yesu Kristo pale Kalvari. Kwa damu yake ya kumwagika tupata kukombolewa. Sasa hivi cha kufanya tunaimwaga damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya kufuta hizi hatia zote na ile hati ambayo tumesoma ya mashtaka ambayo shetani anatushtaki kwamba mimi hapa nakuwa na mganga, kwa lazima niwe mganga. Mama yangu alikuwa ni mchawi, lazima na wewe mchawi. Kama alikuwa kuna mzimu, na wewe lazima uwe mzimu. Ile hati ya mashtaka tunaifuta kwa damu ya Yesu Kristo peke yake. Wanasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa ile damu iliyomwagika pale Kalvari, tunamalizia, tunafuta sadaka zote zilizotolewa. Sadaka ya Yesu Kristo yaweza kulipa gharama, yaweza kulipa fidia kwa ajili ya mbuzi zilizotolewa, kwa ajili ya watu waliomwaga damu, kwa ajili hiyo, kwa sababu agano la damu lipo, ni lazima afe mtu ndipo litakwenda kulipwa. Kwa hiyo yule mtu ilipaswa auliwe, ndipo ile dhambi ifutwe. Kwa sababu hiyo Yesu akaona watu wa kanisani ni lazima afe yeye kwa kufa kwake msalabani, mimi na wewe tukakombolewa. Hakuna kuuana tena, hakuna kulipiana kisasi tena. Kwa damu ya Yesu tumesamehewa, kwa damu ya Yesu tumewekwa huru, kwa damu ya Yesu tumekombolewa. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunaendelea huko mbele tukiwa na chapa ya msalaba wa Yesu Kristo ambayo inatuongoza na inatuelekeza na inatusaidia kushinda vita. Pigia Yesu makofi na vigelegele vingi. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema akauondoa ule uadui, akaifuta na hati ya mashtaka. Kwa wakati mwingine kuna watu utawaombea, lakini bado kuna hati za mashtaka zinazowafuatilia. Na nikwambie kitu, Ijumaa tutakuwa na maombi maalum hapa. Baada tu ya ibada zote tutakuwa na somo kwa ufupi, alafu tutaanza maombi ya maombezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufute hati zote za mashtaka ambazo shetani anaziona utayari wa kutufuatilia sisi, ili tutengane naye kabisa, sasa tumtumikie Yesu Kristo aliye hai. Tulipofuta ile hati ya mashtaka, yule binti, yule mama akaja akasema, ni mtoto nikamwambia, akasema pepo au jini haiwezi kuwa na mtoto wa binadamu, na kwa sababu hiyo tunawaamuru mtoke mara moja. Kwa kufuta ile hati ya mashtaka kwa damu ya Yesu, yule binti aliingia na akawa. Piga Yesu makofi. Tutaona kupitia nguvu ya damu ya Yesu wale wote. Tunamaliza somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu Kristo alifuta, akaondoa uadui, akatupa jeshi la Mungu. Katika hiyo Wakolosai 2:14 tunaona. Na pia Wakorintho wa pili Umeelewa mtu? Ni Mungu mwenyewe kuja duniani ili kupatanisha nafsi yake pamoja na wanadamu. Ndio maana anasema hivi vyote vinatokana na Mungu mwenyewe ambaye alitupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye akatupa huduma ya upatanisho hiyo, na sisi tunafanya upatanisho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawaleta mbele za Mungu watu wa Mungu waliokata tamaa na kuvunjika, tunaambia Bwana wahurumie, tunawapatanisha, ila kwa damu ya msalaba ya upatanisho wanakuwa salama maishani mwao, na Mungu anawasamehe na wanaanza maisha mapya. Lakini pia mstari wa 16 mwisho anasema ya Mungu alikuwa ndani ya Kristo anafafanua, akipatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Ndani ya Kristo kuna neno la upatanisho. Ukiona kuna Mkristo ambaye hana neno la upatanisho, hata kama imetokea magumu kiasi gani, alafu hataki kupata, huyo sio Mkristo. Na jana nilikwambia, inawezekana hata kuwekea msalaba kwenye kaburi lako, lakini ile alama haitakusaidia chochote. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo msalaba wa Kristo unapaswa uwe alama kwa Mkristo ya kumwakilisha kusulubishwa Kristo kama kumbukumbu kwa yule anayemwamini Kristo, si kwa mtu ambaye si Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu amekuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mtumishi wa Mungu anatoa kuna kitu anatamani kuuliza. Amen. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza na kuendelea. Habari za Sauli. Ndio. Wakorintho kwanza sura ya 5 na kwa sababu Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 19. Pia imetaja Warumi 8:10-11. Amina. Tutazama kwa mwenzangu hapo, tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamalizia Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 na wa 7. Timotheo wa kwanza, waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Hii ni barua ambayo Paulo aliandika kwa kijana wake anaitwa Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 7. Timotheo wa pili sura ya 5 sura ya 2 mstari Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 7 wanasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake, na kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume, nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Sikiliza, ni Timotheo. Paulo anamwambia Timotheo, anamwandikia barua, anamwambia kwamba kwa sababu Mungu ni mmoja na yeye ndiye mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu yeye. Tena anasema mwanadamu Yesu Kristo ambaye naye ndiye mmoja aliyetuokoa. Anasema ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote. Anasema huo ukombozi unaoshuhudiwa kwa ajili yake. Anasema nani kwa ajili ya huo? Maana yake Paulo kwa ajili ya ukombozi ambao Yesu alifanya, anasema amewekwa kuwa mtume, na kwa sababu kuwa ni mtume, anasema pia kuwa mhubiri, kwa sababu ya huo ukombozi ambao tunaupata katika msalaba. Ndio ambao anasema Paulo umemfanya kuwa mtume. Kwa anamwagiza Timotheo. Kuna maneno anasema huko mbele katika mstari wa 8 na kuendelea, utasoma kwa wakati wako nini ambacho anamwagiza. Lakini pia katika kitabu cha mwisho cha Yohana 15 na mstari wa 16, tufunge katika eneo la sababu ya kuwepo kwa msalaba wa Yesu Kristo. Yohana 15:16. Yohana Mtakatifu sura ya 15 na mstari wa 16. Kipengele chetu kitakuwa kimeishia hapo. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ya 15 na mstari wa 16. Yohana Mtakatifu sura ya 15 na mstari wa 16. 15 16.
Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini mimi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu asifiwe. Niende taratibu hapo tunamalizia kipengele hiki. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema haipaswi tena kuitwa watumwa, kwa kuwa alikuwa anasema mimi ni mtumwa wa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu wamekwisha kukombolewa na kulipiwa gharama, na kwa sababu sio watumwa tena, tafsiri yake wao ni rafiki zake. Maana anasema mtumwa hajui analofanya bwana wake. Hivi kuna mfanyakazi wako nyumbani au sio wako nyumbani ambaye anakutumikia pale, anamwagiza na kuelekeza. Kuna mambo ambayo hawezi kujua, lazima kuna mambo ambayo utamficha, kuna siri zile za familia hawezi kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini rafiki ni mtu wa karibu ambaye unaweza kueleza shida yako, unaweza kueleza hata mambo yako mazito, siri zako za ndani. Kwa kuwa rafiki wa kupoka kwa ukaribu uliopitiliza. Kwa hiyo mtumwa na rafiki ni vitu tofauti. Kwa maana Yesu anasema hampaswi kuitwa tena watumwa, anasema siwaiti tena watumwa kwa sababu ya msalaba. Anasema kwa sababu mtumwa hajui bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba nimewaarifu. Maana yake yale ya mbinguni yote Yesu amekwisha kutuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo anasema si ninyi mlionichagua, maana yake sisi hatujamchagua Yesu, bali ni Yesu anasema ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda. Maana yake kazi ya Kristo niliyokuambia katika Mathayo 10:19. Umeona namna ambavyo nimekwambia kwamba nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kazi yetu tumeambiwa tukazae nini? Matunda, na matunda yetu yakakae. Tufanyike kuwa mfano bora kwenye ulimwengu, tufanyike kuwa wapatanishi, tufanyike kuwa watu wanaopendana, watu waige mfano wa Kristo, watu wanaopendana, waige watu wanaosameheana, watu wanaokuwa na nia moja, wananena moja, sio watu wanaogombana, sio watu wenye mafaraka, ni watu wenye upendo, na watu wanaosema kweli hawa ni wanafunzi wa Kristo. Kwa kuwa wanasema ninyi wawili mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, sio eti yaliyo matunda yapate kuonekana, wamekutazama ili kwamba kupitia matunda tukauzaa lolote mtakaloomba Baba kwa jina langu, anasema atawapa. Na haya anawaambia hao watumwa, ili sisi wenyewe tupate kupendana. Simama.